Sasa baada ya chokochoko kuanza kule matawini, wanatuhujumu, wanatuhujumu kina Mangara Tabu, kina Shirazi, lakini wachezaji wa Yanga wa wakati ule, yani ile full mziki, Elias Mudin Fadhili, Kilambo, Kapera, Gib Gobosi, Brahman Juma, wote wale wachezaji wale ambao niliwataja kwenye ile dabi ya Nyamagana, wale wakawa wao wako upande wa Shirazi na Mangara Tabu, wameungana, wamesema katika pamoja na kina Tenga na Jela Mtagwa, ingawa baadhi ya wachezaji wa Yanga wale wapya waliokuja kina Yanga Bwanga, kina Mwinda Ramadhani, Maajabu na beki mmoja wa Yanga kwa fullback ya kushoto Suleiman Saidi Sanga, wao waliungana kidogo na uongozi na baadhi ya viongozi na wanachama, lakini wengi wao wakisema hapana, sisi tuko na kina Shirazi Sharifu na Mzee Mangara. Mwaka 75 Yanga licha kutolewa klabu bingwa Afrika na Enugu hawakupata ubingwa. Ubingwa ulikwenda kwa Mseto ya Morogoro. Yanga wakasema tunataka kuonyesha timu, wakakubali, wakachukua tawi lao moja Nyota Afrika Morogoro, wakashiriki klabu bingwa Afrika Nyota Afrika Morogoro. Walikwenda mpaka fainali huko, lakini ubingwa ulichukuliwa na Mseto. Mseto Morogoro, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, Omari Hussein Kigan nadhani alikuwemo kwenye ile timu. Omari Hussein, Kevin Kigan alikuwa Kigan wa Tanzania na alikuwemo. Sami Mdee, Muhidi Ndolanga, huyu huyu Ndolanga ambaye alikuwa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori akifanyia kazi kule Arusha, ndio watu wa Pani waliokuwepo hapo miaka hiyo. Kwa hiyo baada ya Yanga kukosa ubingwa wa Tanzania mwaka 76 ikenda kushiriki klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, yani kutetea ubingwa wake. Yanga ikapangwa kituo cha Mombasa, kwa vituo kimoja nadhani kiko Nairobi, kingine Mombasa. Yanga ikafanikiwa kufika mpaka fainali ya klabu bingwa, pamoja na huku mgogoro unafukuta chini kwa chini. Fainali Yanga kukutana na Lu Union ya Kenya, sijui kama hiyo timu kama ipo mpaka sasa hivi. Nakumbuka Lu Union walikuwa na mchezaji jina lake litakuja. Unajua wakati mwingine kumbukumbu za kusoma na kuhadithiwa haziwezi kuwa kama zile ambazo ulikuwepo, lakini itoshe tu kwamba Lu Union walikuwa na beki walimtoa gerezani kwa ajili tu ya kuja kukabiliana na Sunday Manara. Siku ya fainali yule beki kabla ya mechi ya fainali walikutana mjini Sunday, yani timu ya wachezaji wa Yanga wanaenda kufanya shopping, wakakutana na wachezaji wa Lu Union. Huyo Mjaluo alikuwa, alipokutana naye njiani kwanza akamkimbiza, yani Sunday kamwona akaanza kumkimbiza. Watu ambao nini? Ambe wewe kama wewe Sunday, mimi ndio Monday. Huyo mtu katolewa gerezani kwa ajili ya mechi hiyo, tulikuwa na makesi, kampiga mtu huko, kaekwa gerezani, wakamtoa aje kupambana beki. Na kweli Lu Union wakashinda hiyo mechi 2-1. Kurudi Dar es Salaam hapo Tambwe Leya hana cha kumwambia kitu. Akasema wachezaji wananihujumu, viongozi wananihujumu, na wakati huo popular wanachama, na ndio asili ya neno kanda mbili lilipoanzia. Wengi wa mnaniuliza majina ya Gongowazi, kanda mbili. Inaaminika, sio story ambayo nina hakika nayo. Kwenye mkutano wa mwisho wa wanachama, mzee Mangara Tabu, Mwenyezi Mungu amrahamu, ilibidi wamvalishe baibui pale Kaunda wa Yanga na mtaa Jangwani na Twiga, akatokea nyuma, yani akatokea kwa mpande wa nyuma, kwa ni mtaa wa Nyati na Kongo, akazungushiwa ili asipigwe. Watu wa Yanga hatari, miaka mingi sana walikuwa na balaa. Na wachezaji wote, naaminika kosti ya wachezaji 23 wa Yanga wakaamua kwenda kuanzisha timu nyingine. Baada ya Nyota Afrika wakaja kuanzisha timu yao inaitwa Zamalek. Timu ya kabla ya Pan ilianzishwa Zamalek. Jina la Zamalek halikukaa muda mrefu, ndio ikaanzishwa Pan African iliyoanzia mtaa Swahili, jirani kabisa na soko la Kariakoo. Mwanzo walikuwa upande wa kule, kabla ya kununua nyumba yao ambayo walijenga jengo lao wenyewe la ghorofa mtaa wa Kariakoo na Swahili, nyuma ya kituo cha mafuta maarufu pale kilichopo mtaa wa Msimbazi. Yani ndio Pani ilipo mpaka leo. Inasota sota huko madaraja ya chini, iko daraja la pili, lakini kuna wakati Pani ilishachukua ubingwa wa Tanzania mwaka 82.
Kwangu mimi ilikuwa ni dream team niliyopata kuiona katika macho yangu, sababu wakati Pani tayari naanza kucheza na akili, najua baya na zuri, najua kitu gani kinaendelea. Nilikuwa nimewaona Pan Africa. Na Pani licha ya kuwachukua wachezaji wa zamani wa Yanga wote kina Sembuli, Kapera, Dilunga, lakini pia ikawachukua wachezaji wote vijana, wote vijana waliokuwa ile timu ya Professor Victor. Kwa hiyo anguko la Yanga lilitokana na chokochoko au mtike mtike alouanzisha mtu anaitwa Tambwe Leya kwa kuwakataa wachezaji nyota wakati ule wa Pan Africa wa Yanga, Gibson Sembuli, Omar Kapera, Boy Weekends pamoja na Sunday Manara. Lakini wachezaji wenzao wa Yanga wakasema sisi tuko na Tambwe, tuko na Mangara Tabu, tuko na Shirazi na tupo na wachezaji wenzetu. Nimalizie tu kwa kuambia siku moja au katika siku chache zijazo nitakuja kuielezea Dream Team inayoitwa Pan Africa. Pan Africa ambayo ilidumu kucheza ligi za taifa, ikawa bingwa wa Tanzania mwaka 82, ilikwenda kuwakilisha nchi na aina ya wachezaji na quality za wachezaji waliokuwa nao wachezaji wa Pan Africa. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum.